Na basi mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Samburu. Katika maeneo ya wafugaji, elimu ya mtoto wa kike inaendelea kukabiliwa na ugumu kutokana na mila na desturi za jamii za maeneo hayo. Katika shule moja ya Samburu kuna mwanafunzi mmoja tu wa kike ambaye amefika katika darasa la 8, huku darasa la 7 likikosa kuwa na mwanafunzi yeyote wa kike.
Kampeni ya kuhakikisha kuwa mtoto wa kike anapata elimu katika jamii za wafugaji ingali inakabiliwa na changamoto. Mila na desturi za jamii zimekandamiza haki za mtoto wa kike maeneo haya kupata elimu. Katika shule ya msingi ya Ilaut, Samburu Kaskazini, idadi ya watoto wa kike ni ya chini, chanzo kikuu kikiwa mimba za mapema na vile vile ndoa za mapema.
Population of 180 kids from class 1 to 8, a total of 46 girls. No girl in class 7, one girl in class 6, one girl in class 8.
When you look at the enrollment from class 1 to 5, unakuta there is a lot of, there is a good number. But when it goes to class 6 to 8, you get the decrease in number, especially in standard 5, 6, where most of them are adolescents.
Ukosefu wa mabweni vile vile umechangia pakubwa kwa watoto wa kike kushindwa kustahimili mwendo mrefu wa kufika shuleni.
Pregnancies, these are caused by the young children or these young girls walking or commuting from distances like 10 kilometers at night after the evening preps. Most of them also get in touch with these local people around, especially these local Morans.
Juhudi zaidi zinapaswa kuweka na washikadau wote wakihusishwa kuhakikisha kuwa mtoto wa kike anapata haki ya kupata elimu.